Dada, mambo vipi?
Safi, habari zenu?
Salama. Jina nani?
Naitwa Beatrice Pascal Kitegulo.
Mechi ya leo unaichukuliaje?
Yaani mechi ya leo ni kabambe, sijategemea kwanza Simba hawa kikosi hiki kipya na cha zamani kilivyokutana kikafanya maajabu haya. Sita sio mchezo kaka, kumpiga mtu sita sio mchezo.
Kuelekea Oktoba 18 mnacheza na Yanga. Vipi mnawaambiaje?
Yaani majirani wajipange, yaani kwa raha hizi walizotupa Simba, majirani wajipange, ila waangalie tu wasailishe tarehe 18. Tutaicheza hiyo hiyo tarehe 18, kama sio 5 8 walizoondoka nazo wenzao. Umeona? Maana sita si tutaongeza mbili zitakuwa 8. Majirani wajipange.
Usajili ambao umefanywa na benchi la Simba unauonaje?
Yaani usajili uliofanya kwa kweli umenikosha rohoni. Yaani imepindukia. Kiasi kwamba wale wasajili wote, yule Mkenya hawa wengine, kwa kweli huu usajili waliofanya Simba sina la kusema kwa kweli, kwa sababu wote kama wako pamoja, utafikiri timu ilikuwa pamoja, kumbe wengine wageni.
Simba inapokwenda kucheza michuano ya Afrika kwa kikosi hichi ambacho kimesajiliwa, unahisi kitaenda kuleta burudani nzuri kwa Watanzania ama kwa wanasimba?
Mi naona kitafika fainali, sio burudani tu, burudani tutapata na fainali itafika.
Of course dada.
Kikosi cha zamani cha Simba na hichi cha sasa unakionaje?
Yaani vyote vitamu. Cha zamani kilikuwa na utamu wake, hiki cha sasa hivi kina utamu zaidi wa cha zamani. Nisema
Watani wenu wa jadi Yanga na nyinyi wanafanya usajili mzuri kama alivyosema ndugu yangu hapo, tarehe 18 mnakutana. Je, usajili wao hawashtui nyinyi wana Simba?
Bwana, umeambiwa hivi, wenye upele tutawakuna, tutawakuna tu Yanga, alafu wataona ukoneji wetu na upele wao ukoje. Sisi ndo Simba.
Mama, tunashukuru kwa time yako.
Asante sana.